Naam, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe uungane nami kuendelea kufuatilia simulizi hii ya Fungate, na hii ni sehemu ya 4. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Silvia alikuwa amekwama barabarani kwenye foleni na kupelekea kuchelewa kufika eneo la tukio kwenda kukutana na Abrahama. Je, nini kilitokea? Alifanikiwa kukutana naye au ndo safari ilikuwa imeishia ukingoni? Nikusihi uendelee kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mage alikuwa akiendelea kumpigia sana simu Silvia kwa mbona hufiki? Silvia aliweza kumjulisha Mage, tumekamatwa na askari wa barabarani hapa njia panda Mage, ila nakuja sasa hivi, alisema Silvia. Kisha alikata simu ya Mage, akawa anaangalia saa na kuona muda unazidi kwenda, na aliweza kumwangalia yule dereva aliyekuwa akiongea na polisi kwa muda ule. Aligundua huenda ukachukua muda mrefu. Aliweza kumuita yule dereva pembeni. Samahani kaka, nina haraka sana, hivyo naenda, alisema Silvia. Kisha alimpatia yule dereva pesa kidogo ya kumtoa hotelini hadi hapo waliposimamishwa. Si ungesubiria kidogo dada yangu, muda sio mrefu namalizana na yule askari, aliweza kuzungumza yule dereva. Hapana, nitachelewa, alisema Silvia. Haya sawa, aliweza kumjibu. Kisha Silvia aliweza kutembea na kutafuta bodaboda, ila ghafla simu yake ilianza kuita. Alijua ni Mage ndio alikuwa akimpigia kwa muda huo. Aliipokea bila hata kuangalia ni nani alikuwa akipiga, sababu kilikuwa kisimu kidogo, alafu alikuwa barabarani. Mage, nakuja, nipo hapa njia panda, mnisubirie sawa, alisema Silvia. Kisha alikata simu. Kumbe aliyekuwa amempigia Silvia hakuwa Mage, bali alikuwa ni Robinson, yani mume wake Silvia. Robinson alikuwa akijiuliza mke wake anaenda wapi, maana hakupata jibu kabisa. Robinson alichukua pikipiki, bahati nzuri alikuwa ameshamaliza kukata tiketi. Alirudi hotelini huku akipiganisha akili. Mke wake ameenda wapi? Alimpigia simu Silvia lakini hakupokea simu ya Robinson. Mage, Mage, ni Mage yupi huku kwa Mage, Mage, ni Mage yupi huku Mwanza? Alijiuliza Robinson huku akizunguka sebleni. Alipotuliza akili akamkumbuka Mage, rafiki yake Brahama ambaye walisoma naye. Yeye pekee ndiye alikuwa akiishi Mwanza. Sasa akajiuliza, ina maana Brahama yupo Tanzania? Kwa nini amesema mnisubirie hapa? Anaenda kuonana na mtu mmoja. Angesema nisubirie na sio mnisubirie, basi itakuwa anaenda kuonana na Brahama huyo, alijisemea Robinson. Mawazo yake yalienda sawa kabisa na jinsi alivyokuwa akifikiria. Muda huo Silvia alikuwa ameshafika Kongwe House. Alifuata maelekezo hadi alifika nyumbani anakoishi Brahama. Mage aliweza kufungua geti. Wow, karibu sana Silvia, alisema Mage akiwa anamkumbatia. Silvia alitabasamu, kwani alikuwa anafurahi sana, kwani alikuwa anaamini kwamba leo anaenda kukutana na yule mtu aliyekuwa anamngoja siku zote. Asante Mage, kumbe unaishi hapa? Aliweza kumuuliza. Hapana, hapa ni kwa Brahama. Oh Mungu wangu, mbona oh Mungu wangu, moyo unanienda mbio Mage, alisema Silvia akionekana mwenye hofu ya kumuona Brahama. Usijali Silvia, Brahama yupo ndani anakusubiria wewe tu, alisema Mage. Basi waliongozana taratibu hadi ndani. Silvia alifanikiwa kumuona Brahama kwa mara ya kwanza baada ya mwaka mmoja wa kutokuwa na mawasiliano naye. Mwili wa Silvia ulitokwa na jasho jingi sana. Jinsi alivyokuwa akimpenda Brahama, alijikuta akidondosha chozi. Mage aliondoka eneo hili ili awaache wawili hao waweze kupatana kwa mazungumzo. Brahama alimsogelea Silvia ili aweze kumtuliza, maana aligundua mwanamke huyu alikuwa na furaha sana kuliko hata maelezo. Silvia, aliita Brahama. Brahama, ni wewe? Alioji Silvia huku chozi likiendelea kumbubujika, huku asiamini macho yake. Ndiyo, ni mimi. Nisamehe kwa kukata mawasiliano. Sikutaka uumie sababu nilienda mbali na sikujua kama ningerudi Tanzania, alisema Brahama akiwa anachezea nywele za Silvia. Unajua ni jinsi gani nimekusubiria Brahama hadi nikakata tamaa, aliongea Silvia. Najua Silvia, ndio maana ulichagua kuolewa na rafiki yako. Nimesikia yote. Hata hivyo sikutegemea kama ningekuona tena, alisema Brahama kisha waliachana wote. Alisema Brahama kisha waliachana wote. Alisema Brahama kisha waliachana na kuketi. Bado unanipenda Silvia?
Aliweza kumuuliza. Swali lake lilijaa mtego, akiwa anatambua fika kuwa Silvia anampenda sana, ndio maana alikubali kuja kuonana naye. Chozi lilikuwa likiendelea kumbubujika Silvia, ambaye alishindwa amjibu nini Brahma, kwani bado moyo wake ulikuwa ukimpenda sana mwanaume huyo. Silvia alifuta chozi lake lililobubujika kisha alisikia simu ikiita. Haraka alifungua pochi na kuangalia ni nani aliyekuwa akimpigia. Mungu wangu, alisema Silvia baada ya kuona Robinson ndiye aliyekuwa akimpigia. Aliacha iite hadi ilipokata. Nani anakupigia? Aliuliza Brahma huku akiwa anautazama uzuri wa Silvia. Ni Robinson Brahma. Ni Robinson Brahma, naenda, alisema Silvia. Sawa, ushakuwa mke wa mtu sasa hivi, alisema Brahma. Silvia alinyanyuka huku akiendelea kuiangalia simu yake. Aliona miss call zaidi ya 3 za Robinson. Hofu yake ikawa huenda Robinson atakuwa amerudi. Ilikuwa hivyo hivyo, Robinson alikuwa amesharudi tayari. Alipofika nje alimpigia Robinson. Mume wangu, alisema Silvia. Naam, Robinson aliitika. Samahani kwa kutopokea simu, sababu ilikuwa mbali na nilikuwa na kazi kidogo, alisema Silvia. Robinson hakutaka Silvia ahisi chochote kile. Oh, nimefanikiwa kupata tiketi mbili za kurejea Dar kesho. Oh, pole kwa pilika pilika na hongera kwa hiyo. Sawa, niandalie chakula basi, alisema Robinson. Haya, ndio nipo jikoni hapa, alisema Silvia. Haya, nakuja, alisema Robinson. Simu ilipokatika haraka haraka, Silvia aliita bodaboda ili arejee hotelini. Robinson alidondosha chozi, akapiga moyo konde, kisha alitoka hotelini aliacha funguo mapokezi. Kwa sababu Silvia alichukua pikipiki, wala hakuchelewa sana. Aliingia hotelini, alichukua funguo kisha aliingia kwenye apartment yao. Alifanya haraka akabadilisha nguo, kisha akaenda jikoni kuandaa chakula. Akiamini Robinson alikuwa hajarudi, kumbe. Akiamini Robinson alikuwa hajarudi, kumbe Robinson alikuwa amesharudi tayari. Baada ya kutoka hapo, Robinson alienda kwa rafiki yake ambaye huwaga wanapiga stori mbili tatu za kupunguza mawazo. Mzee, unapitia jambo gani kwani? Japo ulisema sipaswi kukuingilia sababu wewe ni mume wa mtu, ila huonekani kuwa sawa kabisa, alisema rafiki yake Robinson ambaye alikuwa akiishi Mwanza. Acha tu Richard, hivi Mage anaishi hapa Mwanza? Aliuliza Robinson ili apate uhakika wa kile alichokisikia. Mage yupi? Yule demu mrefu ambaye alikuwaga na mashauzi chuo? Ah, yule twiga, alisema Richard kisha alicheka. Kwa nini unacheka? Robinson alimuuliza. Samahani, yule ndio anaishi hapa Mwanza, alisema Richard kisha alimuuliza Robinson. Ulikuwa una shida naye? Alimuuliza. Hapana, ndio, sijui hata nikupe jibu gani, lakini usijali, asante, alisema Robinson kisha aliondoka hapo akamwacha Richard akiwa haelewi ni kwa nini Robinson alimuuliza Mage. Robinson alirejea hotelini akionekana kuwa mwenye furaha sana. Alimkuta Silvia akiwa anapika. Alisimama mlango wa jikoni akamtazama mke wake ambaye alikuwa hana habari kama Robinson alikuwa amerudi. Alisogea akamkumbatia kwa nyuma. Oh, umenishtua, alisema Silvia akionekana kujaa na furaha isiyopimika. Pole mke wangu, unapika nini kwani? Aliuliza Robinson. Makange ya samaki, naamini utayafurahia. Pole kwa uchovu pia. Basi ungeenda kupumzika wakati namalizia hapa, alisema Silvia. Haya sawa, kwa mwangalifu, alisema Robinson. Naye pia baby, alijibu Silvia. Robinson aliingia chumbani. Jinamizi la maswali na mawazo lilirudi tena kichwani kwake. Naam, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Fungate. Je, nini kitaendelea? Ndo kwanza siku 7 za Fungate yao ndo zimetoka kutamatika na haya yanazidi kujitokeza. Je, Robinson itakuwaje mbele? Silvia atarudia na Abrahama au ndoa yao itaishia vipi? Tukutane sehemu ya 5 hapa hapa Save Talent Media. Mimi ni Vestina Mlandali.